Ladies and gentlemen, it is a big blow to William Ruto. Now the former president of Kenya, Uhuru Kenyatta, has now fully supporting United Opposition. Uhuru Kenyatta now decides to support United Opposition, and this idea, William Ruto doesn't like it. Previously, William Ruto thought that the former president Uhuru Kenyatta will support him in favor of Mount Kenya so that he can get the votes from Mount Kenya. But now, Rigathi Gachagua and Fred Matiang'i, they have a full support from Uhuru Kenyatta. This means Ruto now has to face a stiff competition. This means kama aliyekuwa rais wa Kenya Uhuru Kenyatta ameamua kuunga mkono timu pinzani kuchukua nafasi ya urais mnamo mwaka 2027. It means, inamaanisha ya kwamba Ruto atapata wakati mgumu sana wa kushinda uchaguzi huo. Na kitu hicho kinamfanya Ruto kuwa na wasiwasi sana, kwa sababu backup ya Uhuru Kenyatta itakuwa nzito na nzuri sana kwa United Opposition. Kumbuka, kuna kipindi ambacho Uhuru Kenyatta aliwaonya watu wasimpigie kura Ruto, kipindi ambacho anaondoka kwenye kiti cha urais. Kaambia ya kwamba ni afadhali huyu mzee kuliko huyu mwingine tamtamu, kitu ambacho alikuwa anamrejelea Rais Ruto. Na watu wakakuja kujutia kwa kitu ambacho walikuwa washakifanya. Na sasa hawa Wakenya wamejua ya kwamba kitu ambacho Rais Ruto atakisema wataenda kinyume nacho, na kitu ambacho kitasemwa na Uhuru Kenyatta watu watakifuata na watakifanyia. Kwa hivyo kumaanisha iwapo Uhuru Kenyatta ataambia watu kwamba hii ndio njia nzuri tunafaa kwenda, watu watafuata hiyo njia. Na hiyo njia ambao wataenda kuambiwa ni njia gani? Ni njia ya upinzani, mahali upinzani uko, na hapo watu wengi watapiga kura, na huenda ikawa ni ngumu sana kwa Rais Ruto kushinda United Opposition kama Uhuru Kenyatta amewaambia wafuate.